Lakini huyo mwanaume vyenye alifanya, wanaume wa hapa ndio unaona hata kansela hawapeangwi, hata ma MP hawapeangwi, hawapeangwi kwa nini? Juu hakuna kitu wanajua. Ukienda na yeye hata akikuoa ataenda kulipa mtoto yako. Ndio tunakataa kuoa, hatutakangi mambo yao, ndio wanakaanga hivyo.
Shida ya wanaume ni gani hapa?
Shida ya wanaume hapa ni pombe, bangi, Kirinyaga sana sana. Nasema mambo ya Kirinyaga. Wanakunywa bangi, wanafuta nini, alafu wakikuja hapa kwa hao maskari wanawatoshea. Wakiwapea pesa inakuwa hivyo. Alafu ukienda pale kwa OCS wewe unaingizwa ndani ukiwa wewe na wewe ndio msasi. Sasa tutaenda wapi? Tutapotelea wapi? Sasa serikali tuangalie hapo. Hiyo kitendo ilifanyiwa ni kiunyama. Hiyo ni kiunyama juu. Hiyo ni kiunyama juu wewe kama wewe ni mzazi huwezi fanya kitu kama hiyo. Lakini vyenye wanabebangwa hapa, ati alikuwa hapa na bangi. Nikasikia alikuja na bangi huku. Hapa Gichugu Law Court. Alikuja na bangi hapa na akaruhusiwa. Kwa nini? Kwa nini? Kama hawatotangi pesa.
Isipokuwa ni hao askari wanakula pesa.
Isipokuwa ni wao. Kwa hivyo si ati alianza kuuza bangi. Kwa hivyo wanakulanga pesa hata wao.
Juu amekosa kulipa siku hiyo.
Hao watu sasa wakinipata sina mask ngiri mbili. Wakinipata sina mask ngiri mbili. Lakini hao hawaulizwi. Hawaulizwi kwa nini?
Ile jambo ilitendeka hapa Kirinyaga Gichugu, mimi nilikasirika sana, nikaona ni kama mimi nimefanyiwa hiyo kitendo. Juu sasa maneno kama hii, hata wazazi wetu wako na makosa. Sisi tukienda kufanya kitendo, wazazi wetu wakikunja kuambiwa kama mimi, ati mimi nimekosea, wazazi wananiunga mkono, wanasema sijakosea. Na hiyo ndiyo siri yenye iko, na ndio unakuta vitendo kama hizi zinatokea. Sasa mamangu au babangu akiniunga mkono ati sijawahi fanya makosa na mimi ni mtu mzima, anajuaje mahali huwa mimi huwa natembea? Sasa hii kitu ni kitu imetukasirisha sana, na kama ni mimi na sio kudharau serikali, huyo mwanaume alifanya hiyo kitendo, kama ni mimi na hata simjui na lakini ni wa huku Kirinyaga, nataka akuje kama saizi tumuonyeze adabu. Saizi tuchukue akiwa moshi tuende tukamzike, asione kesho hata siku moja. Na yangu imefika hapo.
Naitwa Peter Musira Kamiti. Lakini mimi vile ningesema hata serikali kama naripotiwa kitu wafuatilie, kwa sababu iko watu wengi wanaenda kama wanakaa kwa nyumba, bibi akisema kitu kwa wazazi, wazazi hapana kuwasikia. Bwana akisema kitu kama ni papa anaenda kumwambia, saa ingine anadharau papa. Sasa hiyo kitendo ndio inaonekana hapa kwetu Kirinyaga. Sasa tungesema mtoto akikasirikiwa na bibi wake, anaenda hata kwa papa wake ama kwa mzazi wa mama, amwambie mama wangu ananifanya mimi hii, kama ni papa ananifanya hii, ndio mji iwe na
Na maendeleo.
maendeleo. Sasa mimi nikiwa mkaaji wa Kirinyaga, ningesema watu wakae na amani hata kutoka kwa nyumba. Na hii ndio maneno inatokea hapa Kirinyaga.
Kwa majina mimi naitwa Dominic Musiri Isobi, na kwa vile mimi namjua huyu mtoto, isipokuwa niko mbali kidogo, mimi bado sijaona makosa yake, isipokuwa hiyo siku hiyo sikujua na nini kilifanyika. Ni hayo tu. Kwa njia akiwa mtoto mimi niliona ako mtu mzuri tu, lakini mambo ya kufanya makosa sijaona, sababu mimi niko mbali kidogo. Mtoto wa baba huyu, lakini huyu ni brother, kwa hivyo na njia ingine na mtoto wangu tu. Lakini mtoto wake sijui makosa yake sana, na muonanga akiwa mzuri. Alikuwa akiishi na familia yake vizuri.
Alikuwa akiishi na familia yake vizuri kutoka utoto wake, sababu sijaona makosa yake. Lakini siku hiyo vile mimi nasema sikujua na nini alifikiria ndiposa afanye namna hiyo, sababu sijaona makosa yake. Kusema ukweli, hata mimi nashangaa, hata mimi nashangaa tu.
Naitwa Njoki Kisovi na ni mimi baba ya hiyo mtoto. Mtoto wangu alikuwa mzuri, mimi sijaona kitendo yake mbaya. Isipokuwa hiyo maneno mimi nasikia, hata mimi nikashangaa. Isipokuwa hata wakati wake akiwa mdogo alikuwa mtu mzuri. Hapana, yeye anakaa, mimi sijaona akitumia kitu mbaya, anakuwa mkulima. Na hata dakika hii ako na kitu kwa shamba analima. Sasa maneno yake mbaya mimi sijui. Mtoto alikuwa kazi yake ni ya kulima. Analimanga masukuma huko na mandizi. Na mimi naona manakaa na familia yake mzuri. Mimi sijasikia vita hata moja huko. Na hata wakati huo mimi ni kukasirika to, kwa maana sijasikia fitina hata kidogo. Watoto wake wanakaa vizuri na mimi naona hata yeye anapenda watoto wake sana. Na sijaona hata kidogo akisumbua watoto wake. Na hata kazi wanaendanga pamoja na bibi yake. Na nikaona ni watu wazuri. Sasa hiyo mambo ingine sijui ilitokea wapi. Hata akiwa mdogo mpaka wakati hiyo mimi sijasikia fitina yake hata kidogo. Mimi sijaona akitumia kitu kama hiyo. Hata sigara mimi sijaona akitumia. Mimi naona ni mtu mzuri tu.